E bana, kwa namna tu ambavyo sasa hivi mziki wa hapa kibongobongo kwenye industry kumekuwa na changamoto, basi watu wameendelea kumfuatilia Vanessa Mdee, na what's popping around ni kwamba Vanessa Mdee ameweza kubahatika kwa sababu anafuatiliwa, yani bado amequit kwenye industry, lakini anao wale mashabiki ambao walikuwa nao kuanzia mwanzo. Nimependa tu nikujuze kwamba Deep Dive with Vanessa Mdee imekuwa back na yuko season 3 inakuja, ambapo ataanza na Amanda Filia. Ni moja kati ya mwanamama ambaye ana umaarufu wake huko nchini Marekani, lakini amekuja naye tena, ambapo hapa wataendelea na Deep Dive with Vanessa Mdee. Watakuwa wanaendelea kuzungumzia mambo mengi ambayo kwanza yatatuelimisha, lakini pia watakuwa wanafanya documentary mbalimbali, na yote haya na lengo la Deep Dive with Vanessa Mdee. Vanessa alizungumza akadai kabisa kwamba amekuwa akishauriwa na watu wakubwa wakubwa, maprofesa, watu wazito ambao wako kwenye media, lakini na watu wengine wengi ambao wanajua ana nini ndani yake na ana uwezo gani wa kuinspire watu, yani kuendelea kutumika pia kama motivational speaker na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akituelimisha kuanzia alipoianza Deep Dive with Vanessa Mdee, kuanzia episode ya kwanza, season ya kwanza, na sasa hivi amerudi tena season ya tatu ya Deep Dive with Vanessa Mdee. And that is not enough, tunamzungumzia pia mpenzi wake ambaye yuko na album mode sasa hivi, anasema "Don't You Ever", ndivyo ambavyo itakuwa inajulikana, na akasema kabisa kwamba hii album kwanza kabisa ana dedicate kwa bibi wake ambaye ni Vanessa Mdee, unaona, na ikiwemo pia atakuwa na nyimbo moja ambayo anasema "Baby don't you keep that from me, your love and your kisses too sweet." Hiyo ni moja tu kati ya ngoma ambayo itakuwepo kwenye hiyo album ya mpenzi wake na Vanessa. Tunamzungumzia Rotimi, ambapo watu wengi wanaisubiria kwa hamu, yani mie pia niko naisubiria kwa hamu. Vanessa Mdee yuko tena kwenye media na anakuja tena vizuri kwa sababu anakuja na season ya tatu ya Deep Dive with Vanessa Mdee, ambapo inaendelea kuload, anaendelea kutupikia mambo mengi na mambo mengi mazuri mazito ambayo sisi tulikuwa tumeamiss kutoka kwake. Nikueleze tu ya kwamba mashabiki bado wanamsubiri Vanessa Mdee, wanatamani aendelee kufanya vitu vingi sana kwenye industry, kwenye game nzima, kwa sababu wamemiss na wanajua kabisa kwamba nafasi yake hakuna ambaye amebahatika kuikeep ama kuweza kuziba lile pengo la Vanessa. Vanessa alikuwa na zile uniqueness zake, na ndio maana hajawahi kufananishwa wala kushindanishwa na msanii yoyote yule wa kike kwenye industry ya mziki hapa kibongobongo, na ndio maana hata katika zile tuzo ambazo zinawakilishwa ulimwenguni kote, tuzo za Grammy, alishawahi kupendekezwa, lakini hakufikia kule ambako walikuwa wanataka afike, kwa sababu aliweza kuquit kwenye industry ya music na wakaamua ku move on. Mimi ni entertainer wako Aniana, nimeamua nikujuze tu kuhusiana na season ya tatu ya Vanessa Mdee, Deep Dive with Vanessa Mdee, ambapo itakuwa back very soon. Cha muhimu fanya kusubscribe na kutana na notification kupitia channel yetu ya YouTube. Tutembelee pia kwenye mitandao yetu ya kijamii nikiwa namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.